Nacho au kuharibu ustawi wako. Andika sawa, watu wa Mungu, na kama hauna notebook na simu janja, chukua andika kwenye nani notebook yako, itakusaidia. Najua itakusaidia. Hicho tu ndio na taarifa nacho kwamba kesho na kesho kutwa itakusaidia. Namna unavyoweza kushinda vita bila kupoteza ulicho nacho au kuharibu ustawi wako. Lengo la somo, lengo ni kukusaidia kustahimili, kupigana vita bila kuharibu ustawi wako. Kukusaidia kustahimili kupigana vita bila kuharibu ustawi wako. Kichwa chetu cha somo kinasema namna unavyoweza kushinda vita bila kupoteza ulicho nacho au kuharibu ustawi wako. Hili ndilo jambo ambalo tunataka tuliangalie hapa. Namna gani mtu unaweza ukapita kwenye misukosuko ya kimaisha, unaweza ukapita kwenye changamoto za kimaisha, unaweza ukapita kwenye dhoruba mbalimbali za kimaisha, lakini wakati unapita kwenye dhoruba hiyo usipoteze chochote na usiharibu ustawi wako. Hilo ndilo jambo tunaangalia hapa, na lengo letu la kujifunza hivi ni kukusaidia wewe kustahimili kupigana vita bila kupoteza, bila kuharibu ustawi wako. Hili ndio lengo la kwanza. Shauku yetu ni hii kwamba baada ya somo hili uwe umepata maarifa yatakayokusaidia ukipita kwenye changamoto, changamoto zisiharibu ustawi wako. Sijui tunaelewana? Sijui tunaelewana? Tunaposema ustawi tunamaanisha kufanikiwa, tunamaanisha kuongezeka, tunamaanisha kuchanua, tunamaanisha kustawi kwenyewe. Kwa hiyo sasa somo hili liko na dhamira ya kukusaidia upate maarifa ambayo ukipita kwenye changamoto, changamoto zile hazitakuharibia ustawi, hazitazuia mafanikio yako. Na ni maombi yangu siku ya leo kwamba changamoto hazitakushinda kwa jina la Yesu. Lakini lengo la pili ni kukuwezesha kujua kuwa unaweza kupigana vita na ukashinda. Kukuwezesha kujua kuwa unaweza kupigana vita na ukashinda bila kupoteza chochote ulicho nacho. Unaweza kupigana vita na ukashinda bila kupoteza chochote ulicho nacho. Iko hivi, imezoeleka kabisa na kila mtu anajua kwamba popote inapotokea vita, tuna uhakika kuna vitu vitapotea. Si kweli? Si kweli? Aidha ni uchumi, ni ndugu, ni watu, lazima vipotee tu. Mfano mzuri, pana mataifa yanapigana sasa hivi. Kuna Urusi na Ukraine wanapigana sasa hivi. Kwa wanaofuatilia mtandaoni wanaelewa hali ya kiuchumi inavyoendelea. Pana vitu vizuri vinaharibiwa, vinapotea. Watu wamepoteza maisha, watu wamepoteza viungo, watu wamepoteza makazi. Ni kawaida ya vita kupoteza vitu, lakini iko hivi, kwa Mungu inawezekana ukapita kwenye vita halafu usipoteze chochote. Inawezekana ukapita kwenye dhoruba halafu usipoteze chochote.